Zangu michepuko na waite hapa na kikao na nyie msojua kula na kipofu mpaka mumshike mkono. Ndugu yenu kapata bahati ya kupata bwana, bwana mume wa mtu anamhudumia kila kitu, lakini ule bibia ule bwana kila anapokuwa ametoka ameenda pale kwake, bibi ana kazi ya kumuuliza ule bwana, ndugu yangu akiwa anakula chakula, mke wako anakupikia kama hivi. Yule bwana akiwa anataka kuoga, mama, mke wako anakuandalia maji kama hivi. Akimwandaa kufanya mapenzi, bwana, mke wako anakuandaa kama hivi. Wakiwa wanafanyana, bibi, mke wako anafanya kama hivi. Jamani, yule bwana kachoka. Bwana kamkunguta, kampiga kipigo cha mbwa mwizi, alafu kamwambia, nisikilize, mimi nakuja hapa kwa tamaa zangu, mke wangu umfikii kwa lolote kwa chochote, mke wangu mzuri kuliko wewe, mke wangu anajua kila kitu, nakuja na tamaa zangu tu za kimwili, ndio maana nakuja kwako wewe, mradi nije kupumzisha nafsi yangu basi. Sasa kama wewe hujui kula na kipofu, leo nataka nikuonyeshe na nakublock kila sehemu. Kakung'utwa bibi, nimeacha watu wamejaa hapo, bibi yule anaenda polisi zea zea. Ndugu zanguni, mwanamme akija kwako cheza na pati yako, kula kwa nafasi yako. Habari ya kumuuliza mke wako nyokonyoko, sijui nyokonyoko, koma koma jamani. He, umepata kismati bwana kama lile baba kama lile lilivyokuwa refu limeenda hewani, afu sasa yani li baba fulani na yani maokoto yapo jamani. Nikasema jamani, huyu kweli kachezea bahati, ngoja nishuke niondoke.